Juu, si ndio? Eh? Wale wa Arusha wenzangu au meneja kadhaa nije tayari. Haya basi, nyanyua juu, funga macho yako. Kama una mapenzi mazuri na Mungu, funga macho yako dada, uweze kupokea. Nataka nikutamkie, naomba mnyamaze kimya kidogo, ndio utasema tu amen kwa nguvu, sawa? Nakutamkia Bwana akakuinue chini akakupandishe juu. Nakutamkia kwamba Mungu akakuweke juu ya adui zako. Neema yake ikapate kukufuata mpaka nyumbani kwako. Kwa kuwa ni wakati ambao Bwana ataenda kubariki mikono yako. Kwa kuwa ni wakati ambaye Bwana ataenda kufuta ile nguvu ya uchumi, ataenda kufuta uchumi ule wa giza. Kwa kuwa Mungu ataenda kufuta ile nguvu ya ukame. Mungu ataenda kufuta ile nguvu ya magonjwa. Na kila uadui utaenda kuondolewa katikati yako. Bwana atabarikia maisha yako yote. Bwana atabariki watoto wako. Hawatakuwa mikia bali wataenda kuwa vichwa. Sehemu unakofanyia kazi utakwenda kupata heshima ya Bwana. Mungu atakuheshimisha katikati ya wanadamu. Bwana atakuinua hata kuacha utaabike hata wakati mmoja. Roho ya kutaabishwa haitakuwepo tena. Roho ya kuchukiwa haitakuwepo tena. Maana ni kipindi cha peace and love katika maisha yako. Mungu atayafungua maisha yako kwa undani zaidi. Utaenda kupokea ujumbe katika simu yako. Utaenda kufanya biashara mpaka ushangae. Bwana atakusababishia wateja katika duka lako. Bwana atakusababishia wateja katika kazi ya mikono yako. Mungu atainua familia yako. Mungu ataenda kuinua wazazi wako. Mungu ataenda kuinua jamaa zako. Baraka zitakufuata wewe. Popote utakapokanyaga utabarikiwa. Bwana atakubariki tu. Bwana atakuinua juu tu. Bwana atakuweka kileleni tu. Hakuna mtu wa kupinga mafanikio yako, kwa kuwa Bwana amefungua milango yako na siku zako zitabarikiwa na wewe utabarikiwa. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Weka hicho kitu chini. Sasa nyanyua mikono hii, iweke juu tu. Hebu mshangilie Bwana na vigelegele hapo hapo. Bado ongeza tena makofi na vigelegele. Weka mikono yako hivi. Ndio, mshukuru Mungu ukiwa umefunga macho yako. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, utaenda kwa baraka. Mungu akakubariki, Mungu akakuinua zaidi, akakulinda na mabaya yote, akakulinda na ajali za kila namna. Neema iliyokuwa imepungua kwako ikapata kufurika tena. Endelea kumshukuru Mungu, tukishamaliza basi utaenda. Asante, barikiwe. Nilikuwa naomba wanaushindi wote mara moja na waimbaji walete vyombo niongee na wanaushindi.